A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwanu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala inaitwa sihru rabti, tunasema uchawi wa vifungo au uchawi wa kumfunga mtu akafungika, mambo kadha wa kadha. Na kifungo hiki au uchawi huu wa vifungo utafunga mtu huyu kulingana na yule mchawi alichokikusudia, kulingana na yule mchawi alichokiazimia, kulingana na yule mchawi alichokiapizia katika hali za namna hiyo. Sasa katika vifungo vipo vya aina nyingi sana, watu wanafungika kichawi. Leo naweza kuzungumzia kifungo cha mwanamume kutokuweza kushiriki tendo la ndoa au mwanamke kushindwa kushiriki tendo la ndoa. Hapo ndipo leo nataka nielezee, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda siku nyingine tutakuja kuelezea vifungo anavyofungwa mtu asiweze kufanikisha riziki yake, vifungo anavyofungwa mtu asiweze kupata kazi, vifungo anavyofungwa mtu asiweze kupandishwa cheo. Yani na mambo mengi sana huwa yanajitokeza katika jamii zetu. Leo tunazungumzia kifungo cha kuto kuwa na mahusiano ya moja kwa moja ya tendo la ndoa baina ya mtu na mwenza wake. Ikhwani, tunapozungumzia kifungo katika anwani ya namna hii, tunasema ni ile hali ya mwanamume kufungika, kushindwa kuweza kukutana katika tendo la ndoa yeye na mke wake. Ndio tunachokusudia kifungo hicho, kwamba kinazuilia mwanamume huyu kuweza kushiriki jambo la kijinsia au mwanamke kuto kushiriki jambo la kijinsia. Na uchawi wa namna hii ni aina miongoni mwa aina zilizo mbaya kabisa na zilizokuwa na balaa zaidi kwa wanamume na hata kwa wanawake, kwa sababu inampelekea mwanamume huyu kushindwa kuimiliki nafsi yake, kushindwa kuimiliki akili yake, zile ahsasi kuwazia jambo lile, na hatimaye huyu mwanamume anamuona mwanamke wake yani kama rafiki yake tu, yani hana matamanio naye, na hata akiwa na matamanio naye basi viungo vyake huyu mwanamume havifanyi kazi, na hata kama vitaweza kufanya kazi basi ile akikaribia katika eneo husika, huyu mwanamume kiungo chake kinakata moto, kinapoteza network kabisa. Na hata wanawake nao wapo katika muundo kama huo kwa namna za aina mbalimbali. Ikhwani, ni nini sababu inayopelekea hizi hali zote zinazomkuta baba au zinazomkuta mama kushindwa kumiliki tendo la ndoa, kushindwa kushiriki na mwenza wake katika hali ya namna hiyo? Sababu zipo aina mbili nazozielezea. Sababu ya kwanza ni sababu ya uchawi. Sababu ya kwanza ni sababu ya uchawi, na huu uchawi ndio jambo la kimsingi la asasi kabisa ambalo linalopelekea kumfanya mwanamume akashindwa kumwendea mke wake katika ndoa yake. Na hiyo inatokana mwanamume huyu amefungwa kichawi, kama jinsi ambavyo mwanamke anaweza akashindwa kuenda Kulitekeleza tendo la ndoa yeye na mumewe, na kifungo hicho kinakuwa ni kifungo cha kichawi. Lakini sababu ya pili ni sababu ya jini ashiq, wanaita jini mahaba. Lakini jini mahaba huyu ni jini aliyetengenezwa kwa njia ya kichawi, ni jini wanaita khadimu sihr, yani mtumishi wa kichawi. Jini mahaba huyu humuingia mwanamke au humuingia mwanamume na kwenda kuvunjavunja viungo vyake, kitendo ambacho kitapelekea huyu mwanamume ashindwe kusimama vyema, na hata kama akibahatika kusimama, basi akiona tu maungo ya kike, wapo ambao anaanza kutokwa na mbegu za kiume kabla hata hajakutana na mwenza wake, kwa kuona tu basi akawa ametosheka. Lakini yupo mwingine yeye akamsogelea tu kabisa mpaka kwenye eneo la maungo, lakini baada ya hapo network ikakatika katika hali za namna hiyo. Lakini wapo wengine wakaweza kushiriki, lakini hata dakika moja hamalizi, tayari shughuli naye imeishia hapo. Sasa hili tatizo mara nyingi huwa linachukuliwa kwamba ni tatizo la kibiolojia, ni tatizo la kijinsia, la kisayansi, yani katika ile maradhi ya kisayansi au maradhi ya kibiolojia inachukuliwa katika hali ya namna hiyo. Lakini upande wa pili wa shilingi tunasema kuna kifungo cha kichawi kinachowapelekea wanamume wanakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, twende pamoja uweze kuona namna gani mwanamume huyu anaweza akanusurika kutokana na kifungo hicho. Yaani wewe usikae tu nyumbani kwako, baba yangu, kaka yangu, ukilalamika ukisema ya kwamba mimi sina nguvu za kiume, mimi sina nguvu za kiume, mimi nawahi sana kufika kileleni mapema. Kwa tena wengine kwa kuchukulia sababu edha wakati wa ujana wao walishiriki katika jambo la kufanya punyeto na kuona kwamba ile ni sababu mojawapo iliyompelekea mpaka leo hii amekuwa katika hali ya namna hiyo. Ni kweli katika maradhi au matatizo ya kibiolojia hiyo inahusika. Lakini nje ya hayo mambo ya kibiolojia, kumbuka kuna mambo ya vifungo vya kichawi, ambapo kuna uchawi wenyewe, lakini pia kuna jini wa kichawi ambaye tunamuita jini mahaba, ambaye asili yake ni kutengenezwa kichawi na akaja akavunja viungo vyako katika hali za namna hiyo. Sasa basi, huyu jini mahaba naye anaweza akaa kwa mwanamke akaja kumvunja mwanamume, au anaweza akaa kwa mwanamume akavunja utendaji kwa mwanamke, au akaa kwako wewe mwanamume na akakuvunja wewe mwenyewe mwanamume, au akaa kwako wewe mwanamke na akakuvunja utendaji wako wewe mwanamke. Yote kwa yote haya yanawezekana. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, twende pamoja tuweze kuona matukufu yake subhanahu wa taala. Sasa basi, zipo dawa, kwa sababu vifungo hivi ni vya kichawi. Tumesema ni kifungo cha kichawi, uchawi kama uchawi, lakini pia kuna uchawi kwa maana ya kutengeneza kiume cha kishetani na kuja kumvunja mtu ambaye anaitwa jini mahaba katika hali za namna hiyo. Sasa hizi ni sababu zinazowapelekea wamama na wababa kuwa katika hali ya namna hiyo. Ponyo yake ni nini? Zipo dawa nyingi sana ambazo sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumekwisha kuziandaa na zinafanya vyema, na leo hii nakuja kukuletea dawa aina hizi ili ziende zikakufai katika maisha yako. Ikhwan, ndugu zangu, na nitaanza kuelezea moja baada ya nyingine. Kwa nini hizo dawa ingawa zina majina tofauti, lakini kwa nini zinaweza kaenda kufanya kazi hiyo ya kumfungua mtu aliyefungika kichawi asiweze kushiriki tendo la ndoa, asiweze kuwa na mapenzi na mke wake na mume wake, asiweze kuwa na hamu ya tendo la ndoa kwa mumewe au kwa mkewe na kadhalika, au akawa ni baba mwendo kasi, yani sekunde tu ashachia mbegu na hapo hapo na habari yake ikawa imeishia hapo, uwezo tena wa kuendelea akawa hana, hisia hanazo, hamu hana, katika hali za namna hiyo. Cha kwanza nikwambieni, kwanza kuna dawa hii hapa. Hii dawa sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumeita uchawi wa nywele. Hii hapa, ngoja nikufungulie ndugu yangu uweze kuona, na nitakuhadithi wala hata kwa sekunde. Hii kama unaiona inaitwa uchawi wa nywele. Ni dawa ya unga hizi ya mfumo wa poda, lakini ni hatari sana, wallahi nakwambia. Hii dawa ina kazi nyingi sana katika kumtibia mtu mambo ya kichawi, lakini kwa sababu leo nazungumzia kifungo cha kichawi kinachoweza kumzuilia mwanamume au mwanamke kushindwa kutekeleza tendo la ndoa, Hii inafanyaje kazi? Hii inaenda kumtibia mwanamume huyu au mwanamke huyo aliyeshindwa au asiyeweza kushiriki tendo la ndoa, asiyekuwa na hamu ya tendo la ndoa, asiyekuwa na hisia ya tendo la ndoa, anayewahi kumaliza mapema katika tendo la ndoa, anayelichukia tendo la ndoa. Hii dawa inaweza ikafanya hivyo. Na moja ya matengenezo ya wachawi au ya kichawi kumtengeneza mtu kuwa katika hali ya namna hiyo, hutumika nywele zake huyo mtu, na hatimaye huyo mtu kuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa mfano, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipata kurogwa. Mtume alipatwa kurogwa. Na moja ya yale yaliyoelezwa na Mama Aisha radhiallahu anha, Mama Aisha anasema hivi, anasema hatta kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhayyalu ilayhi, kwamba uchawi ule ukawa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unamfanyia takhayuli, yani mabadiliko mabadiliko, kwa maana kwamba maradhi yake hayadumu katika hali moja. Leo anaumwa hivi, mchana anaumwa hivi, jioni anaumwa hiki, asubuhi ataumwa hiki, katika hali ya namna hiyo. Na tena akasema Mama Aisha kwamba ikafikia pahala Mtume akitaka kuwaendea wakeze ilikuwa inashindikana. Hili ni neno la fumbo la kinaya, lakini linakusudika kwamba katika makutano baina yake yeye na wake zake ilikuwa inashindikana wakati akiugua maradhi yale ya kichawi, ambayo le maradhi ya kichawi asili yake ni nywele zake yeye Mtume ndizo zilizochukuliwa na kwenda kurogwa na huyu bwana Labidi mtoto wa Asam. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini ili uweze kuona kama nywele zako zinaweza zikafanya kazi ya wewe kukufunga usiweze kumwendea mkeo vyema. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu na anhuma na Mama Aisha radhiallahu anha, anasema walabitha sittatun ashhur yara annahu ya'ti nisaa wala ya'tihinna. Asema aliishi Mtume miezi 6, alikuwa akitaka kwenda kukutana na wakeze ilikuwa inashindikana. Kwa nini nasema hivyo? Maana yake tunarudia pale pale kwamba ukipigwa uchawi wa nywele na ukafungika kwa uchawi wa nywele, wewe huna uwezo wa kwenda kumwingilia mke wako. Wewe huna uwezo wa kulifanya tendo la ndoa ndani ya dakika 2 kwenda mbele, huna uwezo huo. Wewe ni dakika yako moja tu kwisha habari yako. Ikizidi dakika 2 wewe kwisha habari yako. Na mwingine yeye akimuona tu mwenzake tu ndio kavua pale nguo tayari ndio kashamaliza. Yaani mke yupo kule, yeye yupo huku, sawa, na tayari mpaka zile mbegu zimeshakwisha kumtoka. Hivi ndivyo vifungo vya kichawi tunavyovieleza. Kwa hivyo kukuletea dawa hii inaitwa uchawi wa nywele, itaenda kukuondosha katika matatizo mazito na kusumbua katika vifungo vya kichawi. Na hata wewe mama pia ambaye ulifungika katika hali ya namna hiyo, dawa hii inakufaa vyema, na nitakuja kuangalia wanamume wanakuwaje na wanawake wanakuwaje wanapokuwa wamepigwa uchawi wa kifungo cha kuto kuweza kushiriki tendo la ndoa. Ikhwani, ndugu zangu, lakini pia ipo dawa nyingine inaitwa fimbo ya Musa. Hii fimbo ya Musa ni miongoni mwa mimea iliyotoka, ni mchanganyo wa mimea mingi, na ndani ya hiyo mimea mingi upo mmea mmoja ambao unaitwa shajaratu khanziran, au wengine wanaita shajaratu ausaj, wengine wanaita sema shajaratu bambu. Lakini yote kwa yote, huu mti ni mti ambao aliutumia Mtume Musa alayhi salam kuwa ndio fimbo yake ya kutembelea, na ndio fimbo hiyo ilienda kupambana na chawi za Firauni alayhi salam. Sasa basi, katika taaluma hizi michanganyo hiyo ni dawa bora sana hii kwa ajili ya kwenda kumfungua mtu aliyefungika kichawi. Wallahi nakwambieni, yani wewe baba, kama unaona umefungika kichawi, usikimbilie tu kusema tu ukabaki na ile dhana ya kusema kwamba ni maradhi ya kibiolojia ndio yamekufikisha hapo. Ni kwa sababu pengine huu wakati wa nyuma ulikuwa ukishiriki masturbation ndio ikakufikisha hapo. Usibakie tu katika dhana hiyo, bali Usibakie katika dhana kusema labda vyakula unavyokula ndio vimekufikisha hapo. Usiishie hapo tu. Kumbuka kuna vifungo vya kichawi, lakini pia kuna vifungo vya kichawi vilivyoambatana na shetani, jini, mahaba ndani mwake, na ikakupelekea kuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa fimbo ya Musa hii hapa pia, kama utakuwa uko tayari, itakuwa ipo tayari wewe kwenda kuipata kwa idhini yake Rahmani. Lakini pia ikhwan, ndugu zangu, katika jambo hili la kumfungua mtu aweze kuondokana na vifungo vya kichawi, kutokushiriki tendo la ndoa, aidha mwanamke au mwanamume, wakati mwingine mtu huyu huletewa maradhi. Yani ule uchawi unapoingia katika mwili wako hautoishia hapo tu peke yake, bali uchawi huo utaleta kitu kingine ndani yake. Wanamume huwa wanajisikia maumivu makali ya korodani. Wanamume huwa wanajisikia maumivu kuvimba kwa korodani. Wanamume huwa wanasikia maumivu maeneo haya chini ya tumbo na wakidhania ni ngiri inayowasumbua. Wanamume hujikuta kwamba mpaka kile kiungo chao cha kiume kinaingia ndani na kunakuwa kidogo sana. Mtu anadhani kwamba ni ngiri inamsumbua, lakini wallahi tallahi billahi ni kifungo cha kichawi. Kwa kuacha haya maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kisayansi, ukija upande huu utakuta kwamba ni kifungo cha kichawi kilichokufikisha hapo katika hali za namna hiyo. Sasa ili kwenda kuondosha na yale maradhi, pia ipo dawa inaitwa sihiri maradhi. Ni dawa ambayo inaenda kutibia maradhi ya kichawi yaliyotengenezwa kwa uchawi wa kifungo cha kumfunga mwanamume kuto kuweza kushiriki tendo la ndoa kwa idhini yake Rahmani. Ni dawa hii ni mujarabu sana wallahi. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Lakini pia ipo dawa nyingine ikhwan, ndugu zangu, ambayo hii inaitwa fusho. Sawa? Kwa wale ambao waliokwisha fungika uchawi huu, kwamba usiweze kushiriki tendo la ndoa na mke wako, ushindwe kufanya tendo la ndoa na mke wako, kiungo chako cha kiume kiwe kidogo sana, korodani ziwe zinauma kwa sababu ya kifungo cha kichawi, sijui huwa unawahi kufika kileleni mapema na baada ya hapo hisia, hamu zote zinakuondoka. Basi dawa hii inaitwa fusho, utaenda kuitumia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wallahi utaenda kuona ajabu ya Rahmani. Hii dawa nitakuelekeza namna gani ya kuitumia. Ina matumizi karibia matatu. Kwanza, kuichukua dawa yenyewe, kuitia katika maji na kuichemsha, halafu ule moshi wake ukupate mwilini. Wanasema kama kujifusha, lakini kuna kujifusha kama kwa kuchoma, na ule moshi ukakupata. Hapo inaenda kuua zile sumu za kichawi, lakini pia inaenda kuua sumu za kichawi zilizotengeneza shetani wa jini mahaba na kuja kufunga kifungo cha kushindwa kutekeleza tendo la ndoa, ewe mama yangu, ewe baba yangu. Ama dawa nyingine ni dawa inaitwa shajaratu zakumi. Ni mmea wa mzakumi huu ambao umechanganywa na mimea mingine ndani mwake. Ni mmea ambayo unaofanya kazi na una majibu mazuri kwa ajili ya kutatua maradhi yote ya kichawi yanayosumbua katika afya yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hii ni dawa ambayo imeshaandaliwa vyema. Zote hizi kwa mtu ambaye aliyefungika hapa, huyo mtu anaweza kusaidika kwa haraka sana. Lakini pia kuna tatizo la kufungwa, usiweze kushiriki tendo la ndoa, wewe mama au wewe baba, uishiwe hisia, uishiwe hamu, usiwe na ile ladha ya kumuona mwenzako katika hali za namna hiyo, au kiungo chako wewe mwanamume kiwe kidogo sana, au viungo vyako viwe vinauma kama ngiri mfano wake. Nikwambie, wachawi wanaweza katengeneza uchawi huo na kuenda kuuzika makaburini. Na wengine huo wanasema kabisa kwamba naua kiungo cha Bwana Hamisi Suleimani, kama jinsi alivyokufa huyu katika kaburi hili, basi na kiungo chake huyu Bwana Sheikh Hamisi Suleimani kisifanye kazi. Basi wallahi utafungika wewe ndugu yangu, utakuwa kama sijui mudhabidhabi, la ilaha ulai wala haulai. Ndipo nakuletea dawa hii inaitwa mbono kaburi, nayo hii itaenda kufanyia vizuri kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi insha Allah. Lakini dawa nyingine inaitwa uchawi mweusi.
Hii ni dawa ambayo itaenda kutibia maradhi yatokanayo na chawi ya kifungo cha kichawi kitakachoenda kufanya wewe usiweze kushiriki vyema tendo la ndoa, au tendo la ndoa likawa kwako ni zito sana, au hata kumtaka mwanamke wewe unakuwa na wasiwasi kweli kweli. Kuna mtu kafungika katika hali ya namna hiyo, yani hofu, yani kwenda kumwambia kwamba mimi nakutaka, mimi nataka uchumba kwako, roho inamwenda mbio na tetemeka namna hii. Sasa hii itaenda kutibia vizuri uchawi mweusi katika hali za namna kama hiyo. Lakini ipo dawa nyingine inaitwa mdimu mwitu. Dawa hii ya mdimu mwitu inafanya kazi vyema. Kwa nini imeitwa mdimu mwitu? Hii ni kama sumaku. Hii ni kama sumaku. Sumaku inapokutanishwa na chuma ina kawaida ya kuvuta, sawa? Na hii inatokana na mimea inayokula nyama. Hivi mnajua kuna mimea inayokula nyama? Subhanallah. Panya, nzi, ndorobo, sijui wadudu gani wale. Hii mimea kazi yake ni kuwala wale, na ndiyo inaendelea kukua. Bali hii mimea halili virutubisho vinavyotoka ardhini. Mmea huu kazi yake ni kula, kudaka wanyama. Kwa hiyo hii kwa kichawi wallahi ni mujarabu kubwa sana. Anapoitumia mtu huyu mwenye uchawi hii dawa inayoitwa mdimu mwitu, kazi yake ni kufyonza sumu zote za kichawi katika mwili wa mwanadamu na kumwacha mwanadamu akiwa katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Nyumba ya Tiba na Dua ikauita huu mmea mdimu mwitu. Ndugu zanguni, ipo dawa nyingine inayoitwa sihru qadim, uchawi wa tangu na tangu. Ni hatari katika kutengenezea vifungo vya kumfunga mtu asiweze kushiriki tendo la ndoa, akose hamu ya tendo la ndoa, akose ladha ya tendo la ndoa. Kiungo chake mwanamume kinakuwa kidogo sana, kana kwamba mtu mwenye ngiri, korodani zake zinauma, kukosa kuwa na upungufu na uchache wa mbegu za kiume, kushindwa kutungisha mimba, yani na vifungo vingi sana kutokelezea katika hali ya namna hiyo. Ukiipata dawa yetu inaitwa Sihirul Qadim, uchawi wa tangu na tangu, itaenda kukuacha ukiwa salama. Ndugu zanguni, mimi nakuonyesheni hizi nikiamini ya kwamba sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumejipanga vyema kuwatibia watu wenye kusumbuliwa na machawi ya aina mbalimbali. Ingawa hizi dawa na kuelezea kwa mfumo huu wa kwenda kuondosha vifungo, lakini hizi dawa zina kazi nyingi sana, zaidi ya sana. Wallahi nikikueleza matukio yanaenda kutokea katika hizi dawa huwezi ukakaa ukaamini. Ipo dawa nyingine inaitwa nguo ya ndani. Inaitwa nguo ya ndani. Kwa nini imeitwa ni nguo ya ndani? Watu wengi wamefungika kutokuwa na hisia ya tendo la ndoa. Watu wengi wamefungika kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa. Watu wengi wamefungika kutokuweza kusimama kiungo chao. Wapo wengi wamefungika kuweza kusimama kiungo lakini kisidumu ndani ya dakika hata mbili. Wapo watu wamefungika ili kuwahi kumaliza tendo mapema na baada ya hapo hana uwezo tena wa kutumia, ni kwa sababu alifungika kwa kutumia nguo zake za ndani, etha boxer au sijui hafu sijui na kadhalika, katika hali za namna hiyo. Na hata we mwenyewe unaweza kukaa ukajichunguza ukakuta kwamba kuna nguo baadhi zimepotea tu kiaina aina bila kujulikana wapi zilipokwenda. Sasa kwenda kuyafungua hayo ni dawa hii inaitwa nguo ya ndani kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dawa ya mwisho ni hii kwa mtu ambaye sasa alielishwa, wanasema kama limbwata fulani, kwamba mtu mwingine anamlisha dawa au mke anamlisha dawa mumewe, au hawara anamlisha dawa hawara yake, na kusema ya kwamba kama jinsi anavyokutana na mimi huyu, basi huyu mtu asiweze kukutana na mwanamke mwingine yoyote yule. Na wengine wanasema kama jinsi ni, huyu ni mwanamke wangu, kiungo changu cha kiume kimekutana na kiungo chake, basi huyu mwanamke asiweze kukutana na mwanamume yoyote yule. Mwanamke huyo utamkuta anakuwa kwamba akikutana na mwanamume mwingine, huyo mwanamume hana uwezo wa utendaji wake kazi vyema. Kufungua vifungo vya tendo la ndoa, kufungua vifungo vya tendo la ndoa.
Ingawa hizi dawa zina kazi nyingine nyuma ya hapo, lakini basi tusichukulie kwa sasa kwamba hizi zinaenda kutatua hilo. Tutakapofikia kwenda kutatua matatizo mengine na mengine, tutakuja kuzielezea kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, zipo dalili za kuweza hali za mwanamume aliyefungika anakuwa katika hali ya namna gani. Hali ya kwanza anaweza kuwa nayo mwanamume ni ule udhaifu wa kijinsia, kushindwa kusimama vyema, kushindwa kutokuwa mlingoti chuma. Sasa wengi huwa tunachukulia kwamba ni maradhi ya kisayansi, ni maradhi ya kibiolojia, lakini kumbe nyuma ya shilingi ni maradhi ya kifungo. Umefungika baba yangu, tumia. Anasema tena wengine wananipigia simu wanasikia, Sheikh Hamis Suleimani, mimi nitapata ile dawa kwa sababu nina dawa za nguvu za kiume. Inaitwa mrungurungu, inaitwa mlingoti chuma, inaitwa kisakwa kuku, inaitwa kilemea tembo, inaitwa Superman. Ninazo aina tano za dawa ya nguvu za kiume. Lakini utamsikia mtu analalamika anasema, yani shehe, mimi nimeshatumia dawa sana na sijapona. Maana kanywa dawa za aina nyingi za nguvu za kiume hajapona. Lakini sasa kwa nini hajapona? Kumbe huyu alikuwa anatumia mathalan, alikuwa anatumia dawa hizo kwa kutibia upungufu wa nguvu za kiume kwa mlengo wa maradhi ya kisayansi, kwa maradhi ya kibiolojia. Lakini kumbe huyu angeenda kutumia dawa za kurudisha maungo yake vyema kwa mlengo wa maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, majini mahaba, huyu angeenda kukaa sawa. Nadhani naeleweka vizuri. Na ndio maana kwambia moja ya hali ya mwanamume kuweza kumtambua aliyefungika sasa kichawi, aliyefungika kijini mahaba, tunasema ni mwanamume huyu kuwa na udhaifu wa nguvu za kiume. Hapa katika nukta hii inafaa ikutoshe tu kwamba haina maana ukiwa una udhaifu wa nguvu za kiume ukasema ni maradhi ya kisayansi, ni maradhi ya kibiolojia. Jiongeze baba yangu, yawezekana ikawa ni maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani na ikakupelekea upungufu wa nguvu za kiume. Hivyo lakini katika hali za namna hiyo ikampelekea huyu mwanamume kiungo chake kushindwa kufanya kazi vizuri, akatumia dawa za vidonge lakini bado, akatumia sijui dawa za vipi lakini ikawa hakuna. Kumbe angeenda kutibia kwa upande wa pili, maana yake huyu mtu angerudia kuwa ni mlingoti chuma, bendera chuma, na kamba yake ikawa nganganga katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kuna aina ya tatu ya kuweza kumtambua mwanamume aliyefungika kichawi ili asiweze kulimudu na kulidiriki tendo la ndoa katika hali za namna hiyo. Kafungika, tunasema ni mwanamume huyu kutokelezea akawa amesimama. Hebu angalia, kiungo kimesimama. Baada ya kiungo kuwa kile kimesimama, mpaka ikapelekea wewe unataka sasa kukaribia katika geti lile la kuingilia nani pale, wapi pale, halafu hapo hapo na mlingoti wenyewe ukadondoka, bendera yenyewe ikadondoka, na kamba ikawa iko rege rege katika hali za namna hiyo. Hiyo ni hali ya kukujulisha kwamba una tatizo la tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo. Basi ukiliona hilo, tambua kwamba hilo ni tatizo kwako. Au ukawa ni mtu wa kuwahi kupata ile qadhfu, qadhfu al-mubkira au qadhfu saria, al-qadhfu al-mubkira, yani kuwahi kufika kileleni mapema, pia hiyo ikawa ni tatizo kwako. Jiongeze ndugu yangu, using'ang'anie tu kwamba ni maradhi, sijui labda mimi na ngiri, sijui mimi sijui na hivi, sijui mimi na vile. Hapana, kumbe kuna matatizo mengine nje ya hapo yanakufikisha katika hali ya namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, yapo mambo mengi ningeweza kuelezea, lakini niseme tu hata kina mama wapo katika hali ya namna hiyo, wamama kushindwa kuwa na hamu ya tendo la ndoa, wamama kugombana kabisa, yani mumeo anakuhitaji lakini we hutaki hata kwa nini, mpaka inakuwa ni ugomvi, ugomvi kabisa yani katika hali za namna hiyo. Lakini pia kuna ile wanawake kuwa na baridi. Unamkuta mwanamke ni wa baridi, hata ukimgusa viganja vyake hivi vya baridi, ukimgusa nyayo zake za baridi, ukiwa naye katika ile tendo ni wa baridi, wa baridi, wa baridi, wa baridi kabisa. Hii ni moja ya kujulisha kwamba mama huyu amefungika kichawi. Kwa hiyo usikimbilie kuto kusema huyu mwanamke hanifurahishi na nini, ni mwache. Hapana, huyu amefungika, mtibie na Mwenyezi Mungu atakufanyieni sahali. Ikhwan, ndugu zangu, Mimi nimefikisha haya kwa idhini yake tabaraka wa taala, naamini atakuwa yamekufika vyema. Chukua hatua, chukua jitihada, chukua tahadhari ili uweze kuondokana na shida kama hizo kwa idhini yake azza wa jalla. Dawa hizo nimeshakutajia na zote zinafanya kazi vyema, na ukizipata zote wallahi hukosi kupona hata kwa nini. Wallahi nakuwa pia katika hali za namna hiyo. Mimi napatikana Dar es Salaam. Kwa walioko Dar es Salaam ni rahisi sana kuweza kuonana. Na kwa wewe ambapo upo katika mkoa nje ya Dar es Salaam na wilaya zake Tanzania hii, wewe niambie tu ni wapi ulipo, tutaweza kukufikishia. Ama yule ambaye yupo nchi za nje tofauti na Tanzania, basi wewe nipe tu oda yako, wapi ulipo tuweze kukufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia watu wanaweza wakasema tutakupataje? Zipo namba ambazo naweza nikakutajia hapa na ukaona kwa namna gani zinaweza zikakurahisishia ule yale mawasiliano yetu. Kwanza, namba ya kwanza ni namba 0758, hiyo ni Vodacom, 0758 678552. Na kwa wale watu wa nje utalazimika uanze na ile jumlisha afu 255 ndio uje 7 6 7 5 8 6 7 8 5 5 2. Lakini pia waweza kuwasiliana nami kwa namba ya Tigo ya utaanza kwa namba ya jumlisha afu 255 kisha utakuja 713 43 98 91. Ama wewe ambaye utakuwa na mambo ya jambo la Airtel utakuja ni jumlisha 255 alafu utakuja 685 49 63 36. Ikhwani, mimi niseme sasa shime alaikum, chukua jitihada za maksudi, mimi nipo tayari. Ni kuage kwa muda huu kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.